Kwaje?
Shwari bro.
Bana Mgenge ni miongoni mwa wadau ambao sikuwahi kuwaza kwamba mnapenda stand up comedy. Kwa upande wako labda unaichukulia kama ni starehe ya aina gani upande wako?
Kwanza napenda comedy na nimekuwa nikipenda comedy kwa muda mrefu. Nimekuwa nikiangalia wanavyofanya kina Chris Tucker, nimeona wanavyofanya kina Kevin Hart, kama ambavyo inajulikana wao ni watu wakubwa sana. Lakini kwa upande wa Tanzania nafurahi kuona miaka 3 nyuma imeanza kufanya vizuri sana. Ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho naamini wadau wakubwa ambao wanaweza wakawekeza hela waangalie kwa jicho la tatu. Naona sasa hivi watu kama DSTV wanaweza kusapoti watu kama Watu Baki, Cheka Tu ilikuwepo, lakini pia tunatakiwa tupate platform nyingi sana, kwa sababu ni moja kati ya kitu ambacho naamini kama ni kijana au mtu mzima unahitaji relaxation, unahitaji kujifunza vitu, kujua watu wanafikiriaje, kujua watu wana upeo kiasi gani wa kuweza kutengeneza story na kutengeneza vitu tofauti tofauti kwa ajili ya kufurahisha. So stand up comedy ni moja kati ya kitu kubwa sana. Of course Tanzania kinakuwa na nafurahi kuona hivyo. Kenya tayari kimeshakuwa, naona kama kina Churchill tayari wakubwa na ni moja kati ya platform kubwa sana East Africa. Ukisema show ama kitu chenye traffic kubwa East Africa, lazima Churchill iweke. So tunaona Tanzania sasa hivi kama Watu Baki wanafanya vizuri, kuna wachekeshaji kama kina Kipotoshi, kina Deogratias ni wakali, so ni kitu kizuri.
Yapo majukwaa mengi ya wanaotoa burudani kupitia stand up comedy kama hivi, lakini natamani kufahamu upande wako, labda kwa nini pengine unaichagua mara kwa mara Watu Baki?
Watu Baki, kitu ambacho nakipenda kwanza, wana content. Yaani kila anayekuja kwenye jukwaa anakuja na kitu tofauti. Alafu pia kila show yao ya mwezi wanaitengenezea title kama hii Daku iliyopita ilikuwa inaitwa jina jingine, umeshaelewa? Alafu pia hata theme ya jukwani, jinsi ambavyo wao wanapanga stage. Mi kwa mara ya kwanza nilimuona Sarafina kwenye jukwaa la Watu Baki. Kwa mara ya kwanza namuona yule ni mdada anaimba, nikamrekodi kwenye simu yangu. Then few months nikaja nikamuona tayari ana ngoma zake tayari. So ni platform ambayo pia inasaidia watu wengine, inawapatia watu nafasi. So kwa vijana wapya ambao wanatamani kuwa makomedian, kama una nafasi ya kuwa mwanamuziki, leo tumeona watu wameperform pale, so you never know, kesho kesho kutwa wanakuja kuwa kama kina Diamond Platnumz. So ni moja kati ya kitu kubwa sana. Kwao nakuja mara kwa mara kwa sababu wana kitu cha utofauti.
Sawa. Nimemuona Nikki wa Pili yuko hapa. Huyu ni mwenye kofia kadhaa kwenye tasnia, kwa maana kwamba ni kiongozi mkuu wa wilaya, lakini pia ni msanii wa muziki wa kizazi kipya. Ana sura kadhaa za kuheshimika kwenye tasnia na ni miongoni mwa walioichagua leo hii Watu Baki kuwa sehemu ya burudani kwake. Pengine tunajiona tunakuwa kwa kiasi gani katika tasnia upande huu wa stand up comedy, kiasi cha kwamba wapo viongozi wenye heshima wanaamua kuutumia muda wao kuja huku kupata burudani.
Mi naona inakuwa kiasi kubwa sana, na tunaona tu ni kama wasanii hao ndo wanakuja, lakini naamini kuna watu wakubwa wanakuja humu kwa sababu hawakai mbele pale, ama hawajionyeshi, ama kuna watu hawatambui, so wanabaki kukaa nyuma. Ila kuna viongozi wakubwa sana wanaweza kuwa wanakuja, lakini out of kuja kuna viongozi wakubwa pia wanaweza kuwa wanatazama kwenye TV. So ni moja kati ya kitu kikubwa sana, na naamini watu kama kina Nikki wa Pili wameona ni starehe na ni platform ambayo wanaweza kuisupport ama kuwa nao karibu. So naamini ni kitu kikubwa sana ambacho wanatamani kuna watu wengine pia wajitokeze wasapoti vitu kama hivi, kwa sababu tayari wao wameshafika juu, inabidi wabebe watu wengine na wabebe industry nyingine ifike juu. Bongo Movie tayari iko pale, muziki tayari uko pale, so at least stand up comedy ikija platform nyingine tofauti kabisa ambayo ina support vijana tofauti, so ni moja kati ya kikubwa.
Pia nikupongeze mzee, bonge moja la show, una show kale fulani ya Countdown kupitia 92.5 Mjini FM, na unatamani kuzungumza na wadau ambao pengine wao wanaikosa burudani kwa sababu ya kwako ina mfumo fulani wa tofauti. Story naona zinapatikana pale, Countdown ambayo imepangika vizuri. Hebu tuzungumze na wale ambao huwa inawapita, tuwafahamishe pia wapate nafasi ya kuwa wanaisikiliza kila wakati unapofika.
Kwanza kabisa mi nafanya kazi Mjini FM 92.5. Nafanya show saa 8 kila siku, dakika 10 tu pale nakupa updates za story mbalimbali kutoka local na international.
Lakini Jumapili as usual saa 6 mpaka saa 9 pale na kipindi kinaitwa Tanzania Top 30, yani ngoma 30 tu zinazofanya vizuri. Kwao mnaamini mtu akipata nafasi ya kusikiliza ataelewa kile ambacho nakifanya, kama ambao umepata nafasi ya kusikiliza. Kwa ni moja kati ya kitu kizuri sana kwa Tanzania. Tuna misi ama tuna feel proud tukiona wasanii wametajwa kwenye listi ya watu fulani, lakini sisi wenyewe kuna ngoma ambazo zipo zinafanya vizuri hapa, hatuzipi heshima yake ile ambayo inastahili. So Jumapili pale mimi nazipa heshima ngoma ambazo zinafanya vizuri Tanzania, haijalishi inatoka wapi, as long as zinafanya vizuri Tanzania tunaipa heshima yake pale. Tuna content kama Jumapili hapa na interview na KO kutoka Afrika Kusini, so ni kitu kikubwa sana
KO South Africa.
bro.
Oh man, South Africa. So content za South Africa na kwingineko ni rahisi kuzipata kupitia 92.5 Mjini FM.
Yeah, siwezi kusema najisifia sana ama ninaiweka katika majigambo, lakini West Africa, South Africa, kidogo UK, kidogo tunajaribu kuingia huko magharibi, kidogo tuna connect na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni rahisi kuwapata kwangu mimi, maybe ni rahisi kuwapata kwa sababu nimekuwa nao karibu, nimekuwa nikifanya nao kazi out of kuwa mtangazaji, nimekuwa nikifanya nao kazi. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi mimi kuwapata watu kama hao. Though kwa Tanzania kidogo sometimes unaweza kuonekana kama una support hauna uzalendo na nini, lakini tukumbuke pia wale tunawapatia nafasi hapa na tunawapatia nafasi pia kusikiliza mziki wetu na kufahamu nchi yetu zaidi. Kwa tuna ngoma kadhaa zinafanya vizuri, tunatengenezea connection pia wasanii wa hapa. Kwa Mungu ni mwema.
Yeah. Pia niliona taarifa yako kwamba ulikuwa unatamani kufanya, ulikuwa kwenye mpango wa kufanya mahojiano na rapper AKA kabla hajafariki, na katika process ndio ikatokea la kutokea. Pengine nini ambacho ulikuwa unatamani kukisikia kutoka kwake kama pengine mngepata nafasi ya kufanya hivyo?
Kwanza niliumia cha kwanza, afu na nilisikitika sana kwa sababu before ajeenda Marekani nilizungumza naye mpaka leo hii naangalia chat zake, nilikuwa na chat naye na of course Skype. So tulikuwa tumepanga tufanye interview, nili mess up dakika 3 tu kwa sababu aliniambia saa 8 kamili, mimi nikaingia saa 8 kamili kwenye show, nimetoka saa 8 kama dakika 5, then ninamcheki akaniambia nimedelay na umesha delay, nilikuwa nimeshakupata dakika kadhaa, lakini tayari nilipoona umedelay, kwa inabidi mimi nikaanzisha kitu kingine. Kwa ngoja nisafiri, nikirudi tutafanya kitu. Amerudi akawa na mishemishe za kuandaa show birthday na show, so ndo kitu ambacho kitokea. Lakini nilichokuwa natamani kukisikia, kwa sababu tumemwona amekuja Tanzania mara nyingi sana, lakini ukiangalia amekuja Tanzania mara nyingi sana, lakini kwa safari zote za kuja Tanzania amefanya kazi na wasanii wawili kama sikosei, ambao tayari Makini na Diamond.
Makini na Diamond.
Lakini tuna story kwamba Young Lunya amefanya naye kazi, ama kulikuwa kuna mpango wa kufanya naye kazi. Alipokuwa anakuja mara zote, je, ilikuwa ni shows? Alikuwa ameona watu ambao wanaweza kufanya nao tena kazi kwa mara nyingine? Je, kuna vitu gani ambavyo maybe alikuwa na mipango navyo? Ni msanii mkubwa yule, ukizungumzia Africa, ma rappers ambao wametoboa international, lazima umtaje mtu kama AKA. So ina maana kama anapokuja Tanzania, ina maana ana support vipaji, anaona watu na anaona vitu gani ambavyo anaweza kusupport ama kushirikiana na Watanzania. So ni moja kati ya kitu ambacho nitamani kusikia kutoka kwake, aniambie anatamani kufanya nini, zile stories za kibongo bongo na vitu kama hivyo, yeye anazichukuliaje na mambo kama hayo.
Basi shukrani sana mzee.
Appreciate man.
Pamoja bro.